Tumsikize mazungumzo yangu mimi na Ibra wakati anazungumza na ilikuwaje mpaka mimi nikashanga aliposema kuwa lebo yake imewekeza shilingi milioni 6 kwa mwaka jana, kitu ambacho mimi kikanishtua sana. Huyu hapa Ibra.
Ikaja show wanasema wanalipa milioni 5. Yeye Mzee Konde anasema show ya milioni 5 mimi siwezi kuchukua. Nikamwambia ni appearance ni ya milioni 5. Hataki, anasema hela ni ndogo. Haya, wewe umesema hela ni ndogo. Mara ya kwanza wamekataa show za dola 3,000 5, kwamba hizo show hela yake ni ndogo, si hatutaki. Sasa wewe ni bosi, mimi siko kama ulivyo wewe, sitaki ujiweke wewe level moja na mimi. Mwisho wa siku mimi maisha yangu hakuna mtu atakaye kuja kunitetea. Umeona? Haya, mimi nimwache mama yangu anakufa eti kwa sababu wewe show unasema wewe hela ni ndogo. Nani kasema Brother Mwijaku? Sawa, tukataa wewe ni bosi, umetupa mikataba, tunaheshimu mikataba. Haya, kwa nini sasa mimi nikubali eti mama yangu leo anaumwa yuko hospitali, afe mama yangu eti kwa sababu wewe hela uliona ndogo? Na hata nyuma hata kwenye kuinvest pia nikikufuata ukiinvest kwenye kuinvest hautaki kutoa hela. Imagine mwaka jana, mwaka mzima Mzee Konde amewekeza milioni 6 kwenye mziki wangu mimi mwaka jana. Kuna mwaka uliofanya vizuri. Kawekeza milioni 6. Milioni 6. Hivi kweli Brother Mwijaku, kweli wewe kweli hata wewe ndio ungekuwa ndio Ibra. Kweli wewe kweli ungekuwa.
Ile show uliopiga kitambaa cheupe, hela si alikuachia yote, amesema hajachukua senti.
Hela sio kama aliacha. Mimi hapa nilichukua, yaani nilichukua kwa nguvu, kwa sababu kule nilikuwa natakiwa kutoa vitu vyangu nje na huku mamangu alikuwa yuko hospitali. Unielewa Mzee Mwijaku? Sio kama eti nilichukua tu kama eti mpaka siku ya show naenda kufanya show, yeye anampigia simu DJ Sega anamwambia asifanye hiyo show, akifanya hiyo show tutagombana. Mimi kwa kweli mimi nilishindwa kwa sababu mama anauma sana tu. Mama anauma sana. Nilienda nikafanya, nikachukua hela nusu, nikahama kwa sababu pale nilipokaa nakaa bweni pale. Mwenye nyumba amenihamisha, aliniambia siwezi tena kuvumilia. Nikachukua vitu vyangu kwa sababu pale nilikuwa naishi na mdogo wangu yule wa kike. Nimeenda kumpangia nyumba Bunju kule. Anakaa kwenye nyumba ambayo ina chumba kimoja na sebule. Siwezi kulala naye kwa sababu ni mdogo wangu wa kike. Mimi sasa hivi nalala mjini tu.
Sasa kwa sababu nyingine, taarifa nyingine inasema au mtu ambaye sijui umemuoa labda anakushawishi ndio ufanye hivyo vitu, au kuna changamoto nyingine zote ambayo ukiacha mzazi wako ambaye anakupelekea labda kufanya maamuzi, au kama una watu nyuma, huoni kama ulivyopeleka mtandaoni kama vile mnaleta taharuki yani kwa brand zote mbili wako?
Nalala Hapana, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wa Mzee Konde wananiona kama mimi namsaliti mzee, unaona? Vitu vilivyoko behind hakuna mtu anajua kwamba kuna vitu viko vinaumiza, unaona? Na ndio maana hata ulivyopost nimekwambia bora hata bro wewe ungenipigia tu simu.